Pamoja na jitihada zinazofanywa na wadau na washirika mbalimbali za kusaidia mayatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu katika visiwa mbalimbali vya Zanzibar, inaonyesha wazi bado uhitaji ni mkubwa kuweza kubadili mifumo ya maisha ya watu wanaoishi katika mazingira magumu zaidi. Katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, zimekuwa zikijitokeza jitihada mbalimbali za sadaka kwa watu maskini ikiwa ni sehemu ya ibada. Kinachojitokeza hapa, watu wengi wanahitaji kusaidiwa si katika kipindi hiki tu, bali hata katika miezi ya kawaida. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kusaidia wanawake na watoto wanaoishi katika mazingira magumu, Asma Mwinyi Foundation, Asma Ali Hassan, ameamua kuwafikia wananchi wa Kinuni Tundaua kuwasaidia vyakula ikiwa ni sehemu ya kutekeleza ibada ya sadaka, ila mwamko uliopo hapa unamlazimu kuwahamasisha wadau wengine waungane ili kuokoa jamii kubwa zaidi inayohitaji kusaidiwa.
Hakuna sadaka iliyokuwa bora kama kumfuturisha aliyefunga kwa ajili ya Allah. Na sisi tuko katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni sadaka iliyoje. Kwa hiyo mimi naomba taasisi nyingine wajiunge na sisi au bila hata kutuunga na sisi wao wenyewe. Basi ni siku ambayo mwezi huu ndo ule ambayo sisi Waislamu ambao tumeambiwa kwamba tuongeze sadaka. Kwa hiyo tunavyoongeza na wao wakaja katoa, basi ni malipo yake mwenyewe Allah ndo mwenye kujua.
Shirika la Bandari Zanzibar na Jumuiya ya Muzdalifa visiwani hapa ni miongoni mwa wadau waliounga nguvu jitihada za Asma Mwinyi Foundation. Wanaeleza walivyoguswa na hatua ya kutoa misaada kwa wananchi hawa.
Tuko hapa leo kama shirika la Bandari tukiungana na taasisi ya Asma Mwinyi Foundation pamoja na Muzdalifa kutoa misaada kwa watoto mayatima, maskini, wajane na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Pia tunatoa wito wetu kwa taasisi nyingine ambazo zinaweza kusaidia watu wenye uhitaji mkubwa kama ambavyo sisi tumefanya.
Leo tumekuja Kinuni kwa sababu unajua mahitaji ya mjini mara nyingi tunaelekea shamba, lakini leo tumekuja Kinuni tuliangalia mahitaji mjini, kuna watu ambao wana shida zaidi ya shamba wengine. Kwa hiyo tukaona mazingira ya Kinuni, na baada ya kuangalia tukaona wapo watu ambao ni wanyonge, wajane, maskini. Kwa hiyo tukaamua tuchague hapa kuwatafuta makundi, maana tumetafuta makundi hapa leo tutagawa watu mayatima, tutawapa wajane, tutawapa watu ambao kwa siku moja ile nusu kilo ya sukari na mshinda. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuje hapa Kinuni, wenzetu Waislamu wa Kinuni kuweza kuwapa sadaka.
Msaada uliotolewa hapa umeonyesha kuwafariji wakazi wa hapa na kutoa shukurani zao baada ya kupatiwa msaada huu.
Tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Alofanya hivi Mwenyezi Mungu amjalie, ampe wepesi na amjalie baraka apate kuliko hivi, na siku ya pili Mwenyezi Mungu akimjalia atujue.
Msaada huu tunashukuru kweli, na tunamwombea Mungu aliyotolea msaada huu, Mungu amjalie zaidi hapa, kama ni kampuni au shirika, Mungu azidi kulineemesha shirika hili ili kusudi liweze kutukumbuka hata mwakani.
Zaidi ya wananchi 300 katika kijiji cha Kinuni Tundaua, wilaya ya Magharibi B, wamepatiwa msaada wa vyakula mbalimbali ambavyo vitawasaidia katika kipindi hiki cha kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.